My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion.
Tia sasa.
Eh.
Ikiwa chai tunatafutana unajua.
Wakakubwa panya usiwaze.
Au si?
Huwa saluti umetisha. Au sio? Baridi brother Medi.
Oh, yelele.
Sasa Zaki, mimi bwana, kuna mchongo nataka nikupe mwingine, taarifa mpya, na haya ni maelekezo. Huyu kijana Kevin nataka tumuingize kwenye mpango. Kwa hiyo kitu ninachokitaka sasa hivi kutoka kwako, inatakiwa umuelekeze mifumo yote ni namna gani tunaweza tukafanya kazi kwa kushirikiana. Unanielewa?
Nakuelewa boss.
Ehe, hiko ndio nilichokuitia ili nikuandae na wewe kisaikolojia, ujue kwamba kuna mtu inatakiwa tuanze naye mwanzo, tumuingize kwenye mpango. Kwa hiyo kitu ninachokitaka sasa hivi kutoka kwako, inatakiwa umuelekeze mifumo yote ni namna gani tunaweza tukafanya kazi kwa kushirikiana.
Pole mama.
Asante.
Kwa hiyo mama, itakuwa yule mzee ndo ameamua kwenda kukufanyia kweli, si ndio?
Ni dhahiri kabisa kuwa ni yeye, maana mambo hayana kificho. Ila kama kaamua yeye kupita kushoto, mimi napita kulia. Lazima nitamfanyia kitu, siwezi kumwacha.
Mama, bado unawaza ubaya tu. Sasa hivi umeshaanza kupatwa na matatizo. Badala uwe mpole, tufikirie tunafanyeje, kama tunaenda kwenda kumwomba msamaha yule mzee au inakuwaje? Yaani tufikirie vitu vya kufanya amani irudi basi. Mimi nakuomba.
Kuomba msamaha?
Ndiyo.
Yaani mimi hapa nikaombe msamaha kwa lipi?
Sawa boss.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Na hiko ndicho nilichokuitia hapa kikubwa. Na hata yeye ukikutana naye inabidi umuelekeze kwamba tunachokifanya ni siri. Haitakiwi kila mtu ajue katika hii nyumba, yeyote yule. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu. Utaanza kufanya naye kazi kuanzia kesho. Na kitu kizuri, kapitia mafunzo, kwa hiyo anajua mifumo yote.
Sawa.
Sijui umeelewa?
Nimekuelewa boss.
Kapitia jeshi. Kwa hiyo hiko ndicho nilichokuitia nikwambie kwamba tunamuingiza kwenye mpango Kevin.
Sawa boss, nimekuelewa. Hiyo kazi itafanyika vizuri, itakuwa na shida yoyote. Nadhani utaniamini boss.
Sawa, kaendelea na shughuli zako. Hilo tu.
Ah, sawa boss.
Siendi kuomba msamaha, ila lazima nitafanya jambo na atanishangaa.
Mama, usiwe na miemko ya ugomvi hivyo. Mbona unapenda ugomvi lakini? Mimi sipendi.
Sara, naomba niache. Maamuzi nitakayoyafanya naomba niachie mimi. Mimi ndo najua. Najua kitu gani kilichonipata. Najua kitu gani kilichonikuta. Siwezi kuacha tu hivi hivi. Eh? Kila anayeua kwa upanga lazima auawe kwa upanga. Eh?
Hapa sasa hivi tulitakiwa tufikirie tunafanyaje ili yule mzee achane na hivyo vitu vyake anavyovifanya. Lakini bado tena unawaza twende tukagombane naye. Wewe unazidi kutengeneza vita kubwa. Sikiza nikwambie mama. Mtoto wa yule mzee mimi rafiki yangu sana. Anachota maji sana hapa nyumbani. Cha kufanya mimi nitaenda kuzungumza naye rafiki yangu. Nimuombe aongee na baba yake. Kama kweli kuna mchezo wote anaufanya, aachane nao, watu wache, tusamee.
Haya, nimekubali.
Basi sawa mama, ngoja mimi nikajiandae niende kwa rafiki yangu nikaongee naye.
Oh, iyelele.
Mtoto ni mtoto tu. Hata ukimvalisha wigi atabaki kuonekana mtoto. Yaani mimi nimsikilize yeye eti nisimfuatilie yule mzee, nisifanye ninachokitaka. Subutu. Atanijua mimi kama ndio mama mbwa. Si wananiita mama mbwa huko mtaani. Sasa ndo atanijua vizuri.
Kaka Kelvin, we ni mgeni lakini huu unaingia na kutoka. Unakuwa unaelekea wapi?
Huwa natoka tu kwenda kuchangamsha changamsha miguu kidogo na kuangalia baadhi ya mitaa. Si unajua mimi ni mgeni, kwa ni lazima utoke na uone mitaa imekaaje.
Ila nahofia we ni mgeni na mtaa wetu huu umejaa matukio mbalimbali ya kufedhehesha na ya aibu pia. Kuna kijana ndani ya mtaa huu anatishia amani sana, anaitwa Mbwa.
Mbwa?
Nahofia na wewe sija kakutana naye akakufanyia kitu kibaya.
Mbwa ni nani?
Anakaa mtaa kule chini. Ni kijana hatari sana.
Husna, nashukuru sana kwa kunipa hizo taarifa, kwa sababu siku zote mwenyeji ndiye ambaye anayejua njia. Hivyo nashukuru sana kwa kunionyesha njia, na nitakuwa makini sana nitakapokuwa kwenye mizunguko yangu ya kila siku, na imani nitakuwa salama tu, wala usijali. Samahani sana Husna, kuna kitu nataka nikuulize,
Bila samani ka Kelvin, kuwa huru.
na imani unaweza ukanisaidia.
Mama yangu, ungekuwa ungenifichia aibu hii mama. Mama, yani nazalilika sana mimi, nimezalilika sana. Wala ungekuwa ungenifichia aibu yangu. Umeniacha kwa nini mama yangu? Kwa nini umeniacha mama yangu? Mama, agizo uloniachia mama, ninahitaji kulitimiza, lakini mama, imeshindikana. Imeshindikana mama yangu. Mtu atakuja kunioa mimi ambaye ni mume wangu, nimemchagua mimi, hata nikute tena na usichana wangu. Kila ninapopita naona kudhalilika mama, najiona niko mtupu mimi. Nilishindwa kutimiza ahadi yako. Mama, timiza ahadi yako.
Amna, karibu tu kae, karibu.
Kuna binti mmoja anaitwa Damami. Sijui utakuwa unamfahamu.
Hapo sasa ndo nilikuwa napasubiria.
Nilijua tu kwamba akili yako na mawazo yako yatalalia upande fulani, lakini usifikirie vibaya, ni kwa wema tu.
Okay, sawa. Kwani huyo Damami ukoje?
Huyo binti ana rangi kama ya kwako, sio mrefu sana wala sio mfupi sana, lakini ana nyama nyama hivi kidogo, yani tuseme, yani amejazia, mashallah tuseme, yani ni mtu ambaye yes ni hivyo, lakini kasauti kake ni kadogo.
Sio mvuani kweli? Hajakwambia jina lingine?
Hapana, yeye anaitwa Damami na nilikutana naye mtaa wa tatu kutoka hapa, kwenye ukuta huu pale mbele kuna ukuta mrefu hivi, kwenye kona tu kwenye ukuta kuna kilima fulani hivi, kama unapandishia kuelekea upande wa hapa mbele hapa, ndipo nilipokutana naye. Lakini kwa kuwa hatukuwa tuna mawasiliano ya aina yoyote, tulisalimiana tukatambuana, basi kila mmoja akaelekea upande wake. Lakini kwa kuwa nikajua kwamba wewe ni mwenyeji, unaweza ukawa unamfahamu.
Simpati kabisa. Na kwa sababu jina ndo linamwakilisha mtu, basi duniani wawili wawili. Ila nahisi na yeye ni mgeni ndani ya jiji hili.
Hapana, sio mgeni, kwa sababu nilimuuliza kwamba wewe ni mgeni, akasema hapana, na ni mwenyeji. Hivyo huenda kama ulivyosema, inawezekana ikawa ni wawili wawili. Basi sawa, haina shida. Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya, sawa. Karibu rafiki yangu.
Asante, nishakaribia. Nini kinakuuliza ndugu yangu?
Amna, mimi niko sawa siri.
Unakataa uli wakati nimekukuta mwenyewe unalia. Sasa unafikiri unavonificha ndo utapata suluhisho ya tatizo lako? Kulia sio majibu, au sio kulia ndo unaenda kutatua matatizo yako rafiki yangu. Hapana. Nikwambie kitu, kama una shida imekusibu, bora hata umwambie mtu ili ujue anakusaidia vipi. Anaweza akakushauri, akakwambia chochote kikakupoza yale machungu. Lakini hivyo unavyoendelea sijui kulia, unalia, unalia, unaumia mwenyewe. Hamna majibu kwenye machozi mamangu. Mi sipendi hivyo kukukuta kama hivyo unalialia, yani najisikia na mi vibaya.
Yaani siri imekuwa sio siri tena.
Kivipi?
Shida na figi ndugu yangu.
Ah, zipo za kutosha sana.
Fanya hivyo basi. Unaelewa?
Haya.
Patia na nari hapo.
Iyelele.
Sasa hizi kaka?
Safi safi, mambo vipi?
Safi, inakuaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Karibu sana.
Bora maji?
Yapo ya kutosha sana.
Nipe makubwa.
Aha.
Ni bei gani?
Ni 800, 800, 800.
Haya, atakuwa fresh hapa. Haya bwana, shukrani kabisa.
Oh, kaka hapo bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Mambo vipi?
Kama kawa kaka.
Unanikumbuka?
Kama sikukumbuki vile.
Au kwa sababu leo nimebadilika?
Nishakupata kaka. Siku ile ulikuja pale maskani pale.
Yes.
Ukamuuzia umbwa, si ndivyo?
Yes.
Nishakupata.
Vipi ujumbe wangu uliufikisha?
Ujumbe wako bado tulishamfikishia nini kila kitu kamanya kila kitu fresh. Kila kitu inaenda pambe.
Lakini unajua nilikuuliza kwamba unapafahamu kwao, lakini wote mkakataa, ukasema kwamba hatupafahamu kwao.
Ukweli kabisa ni hivi. Mimi sipamanyi kwao wala vipi. Alafu na kingine, mimi ni mgeni tu akuja hapa ni nini? Kama hivyo tena kuja pale Bazakacha kanipokea ndo kama hivyo maisha nini yanasonga. Kwa hiyo mimi ni mgeni yani.
Mnakaje na mtu ambaye hamjui kwao na kila siku mko nao maskani?
Ina maana wewe hujui?
Mtu ananiongelea mimi hapa mtaani. Yaani
Sawa. Umesikia rafiki yangu? Yaani wewe chukulia tu kawaida, usiumie kama hivyo, umesikia? Jambo limeshatokea, haina jinsi ya kufanya, na maji yakimwagika unajua hayazoleki. Itabidi tu izoee hii hali kwa sababu binadamu wameumbiwa kuongea ndugu yangu. Utalia mpaka lini? Eh?
Neema, wewe kwako ni rahisi, lakini sio mimi. Wewe hajakukuta hayo, ni mimi. Napitia kwenye wakati mgumu sana.
Ndugu yangu, nikwambie kitu rafiki yangu. Mi naelewa nini unapitia, umesikia? Yaani unachokipitia nakijua, na mi kama mwanamke naumia vile vile kama wewe unavyoumia. Lakini sasa yameshatokea, na mi tabia zake mdogo wangu sizipendi. Damu ni ya Dani ameharibikiwa, ana tabia chafu. Hata mama mwenyewe afurahishwi na tabia zake, lakini ndo hivyo. Tutamtupia nani? Ni familia yangu, sio kama ninavyokuambia hivi eti nimependa alichokifanya. Hapana, mi nakusii, nimesimama kwako. Mi maumivu ya kwako nayaona, ndio maana nakusii kama rafiki yangu. Utalia mpaka lini? Na watu watasema, yani wewe usifikirie watu watacha kusema, watasema. Na wewe unavyozidi kuumia na wao ndo wanazidi kuongea. Jifanye kama hujui chochote kilichotokea. Ndio imeshatokea sasa. Hamna jinsi nyingine rafiki yangu. Nimekukuta unalia, yani una maumivu makali. Na mimi nimeumia. Unaongea na kitenge, unalia unaongea na kitenge kama unazungumza na mtu. Kwani hichi kitenge kina nini labda?
Neema, hicho kitenge alinikabidhi mama yangu kabla hajafariki. Nilimwahidi nitautunza usichana wangu. Niliahidi jambo kubwa sana, lakini imeshindikana. Nimeshindwa kufanya hivyo. Ni kama nimebeba mzigo kwenye mabega yangu.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake, iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto, iyelele, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion,